Good morning mtu wa nguvu kutoka Tanzania, kutoka Afrika, kutoka duniani kwingineko ambako unaifuatilia AyoTV na millardayo.com. Hii ni AyoTV magazeti, moja kwa moja tuzipitie taarifa zote ambazo zimepewa nafasi kwenye magazeti ya leo ya kitaifa kuanzia hard news, michezo mpaka udaku. Mimi ni David King, karibu katika uchambuzi wa magazeti ikiwa leo ni Jumanne tarehe 21 2017 ya mwezi wa tatu. Gazeti Mwananchi ukurasa mbele limeandika Magufuli amkingia kifua Makonda, amwambia asibabaishwe kuandikwa katika mitandao, amtaka achape kazi. Wadau wa habari, Waziri Nape walaani kitendo chake cha kutinga Clouds na askari wenye bunduki. Kwenye picha hapa mbele kuna picha ya Ruge Mutahaba akisema saa 2 asubuhi, Paul ni rafiki yetu lakini ametukosea, huwezi kuja ofisini kwetu ukiwa na mabunduki tena usiku. Sijutii urafiki wetu na mkuu wa mkoa, bali nalaumu vitendo vyake na anapokosea lazima aambie ukweli. Hapa mbele kuna picha pia ya Nape Nnauye, Reginald Mengi pamoja na Rais Magufuli. Lakini pia Askofu Gwajima apanda kizimbani mara mbili Kisutu, Dr. Kafumu Kamata wataja sababu za kujiuzulu uongozi kamati ya Bunge. Na ukurasa 6 kuna taarifa kuhusiana na serikali kukana kumshikilia Yusuf Manji. Moja kwa moja tupitie taarifa hizi kwenye kurasa za ndani. Siku tatu za Makonda zilivyotikisa Dar es Salaam. Kwa siku tatu mfululizo, mjadala mkubwa umekuwa ni jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Aliingia studio za Clouds TV Ijumaa usiku akiwa na askari waliokuwa na silaha za moto, akajadiliwa katika mitandao ya kijamii kutokana na kitendo hicho. Jumapili akawa sehemu ya mahubiri ndani ya kanisa la Uzima, Ufufuo na Uzima, lakini jana Rais Magufuli akamhakikishia kibarua chake, jambo ambalo limeongeza kasi ya mjadala. Nikimnukuu anasema Makonda, katika ukurasa mbele imeandikwa Makonda amtega Rais Magufuli, Makonda katika moto wa kuvamia Clouds usiku, Makonda Gwajima waanza vita upya, na Makonda ateka Clouds Media ni baadhi ya vichwa vya habari vya magazeti ya jana kuonesha kitendo cha mkuu huyo wa mkoa kilivyotikisa. Habari zote hizo zinazungumzia kitendo cha Makonda kuingia studio za Clouds TV inayomilikiwa na Clouds Media Group Ijumaa usiku akiwa na maskari waliovalia sare na kiraia na ambao walishika silaha za moto na kukariri wadau wakitaka rais amchukulie hatua. Na jana asubuhi wadau wa habari akiwemo pia Waziri Nape Nnauye, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania MOAT, jukwaa la wahariri TEF, wahariri, wasanii wa vyombo vingine wasanii pamoja na vyombo vingine vya habari vilikuwa vikitoa pole kwa uongozi wa Clouds na kulaani kitendo hicho cha Makonda. Huku wananchi wakiendelea kupaza sauti na kutaka atengue uteuzi wa mkuu huyo, Rais Magufuli alitumia ufunguzi wa mradi wa ujenzi wa barabara za juu kupishana magari katika makutano ya barabara ya Sam Nujoma na Morogoro kueleza ya moyoni kuhusiana na mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam. Rais alizungumzia taarifa zinazoendelea kujadiliwa mitandaoni huku akisema kwamba hazina tija na kumtaka Makonda aendelee kuchapa kazi. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkubwa mtandaoni kuhusiana na Makonda na utata wa elimu yake, utajiri wa ghafla na tukio la Ijumaa usiku. Ilikuwa ni takriban saa 3 baada ya mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa Clouds Media Ruge Mutahaba kuzungumza kuhusiana na tukio hilo katika kipindi cha televisheni cha Clouds 360 ambapo Rais Magufuli ameshapiga simu mara kadhaa kueleza jinsi anavyokifuatilia. Ruge alikuwa akithibitisha habari zilizoenea mtandaoni tangu Jumamosi kwa kuwa Makonda alifika studio za Clouds TV Ijumaa usiku akiwa ameambatana na askari wenye silaha za moto na kuchukua kwa nguvu sehemu ya kipindi cha Shilawadu kilichokuwa kimezuia kurushwa kutokana na kutokidhi matakwa ya kitaaluma. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mwananchi ukurasa wa 4. Lakini pia kwenye ukurasa wa pili gazeti Mwananchi lenyewe limeandika wabunge kafu wafikishana polisi, Magufuli ataka flyover ya Ubungo iishe kabla ya miezi 30. Rais John Magufuli ametaka ujenzi wa barabara za juu Ubungo Interchange katika makutano ya barabara ya Ubungo ikamilika mapema kabla ya miezi 30, muda ambao mkandarasi amepewa katika mkataba wake na serikali. Barabara hiyo ya juu flyover itajengwa na mkandarasi wa kampuni ya China CCECC kwa shilingi bilioni 188.7. Kati ya hizo Benki ya Dunia itatoa shilingi bilioni 186, wakati bilioni 1.9 zitatolewa na serikali kwa ajili ya kulipa fidia. Ujenzi huo ambao ni mkopo nafuu kutoka WB ulizinduliwa rasmi jana na Rais Magufuli na Rais wa Benki ya Dunia Jim Yong Kim, na makubaliano ni kwamba ukamilike Septemba 2019. Rais Magufuli na Dr. Kim pia waliwasili eneo la makutano ya Ubungo wakiwa wamepanda basi la mwendokasi, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wa WB katika ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kupitia gazeti Mwananchi. Ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi limeandika madaktari wahofia usalama Kenya, Umi watoa hofu.
Chama cha Madaktari Tanzania MAT kimetaka serikali kusitisha uamuzi wake wa kupeleka madaktari wake Kenya, kikihofia usalama wao kutokana na vitisho ambavyo vimeanza kutolewa. Mbali ya kuhofia usalama, chama hicho pia kimesema Tanzania ina upungufu wa madaktari kuliko Kenya na kuitaka serikali iwaajiri. Hatua hiyo imekuja baada ya serikali kukubali ombi la Kenya na kuamua kupeleka madaktari 500. Hata hivyo, waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema serikali ya Kenya na amesema Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewahakikishia Watanzania pamoja na madaktari wa kwamba usalama wao utakuwa ni wa kiwango cha juu, na amesema serikali haina uwezo kibajeti wa kuajiri madaktari wote waliopo nchini licha ya kuwa kuna upungufu kwenye hospitali pamoja na vituo vya afya. Hiyo ni fursa kwa madaktari wasio na ajira kuichangamkia, ni hiari ya kuomba au kutoomba. Jana Rais wa MAT Dr. Obadia Nyongole alisema tishio la usalama kwa madaktari wanaotarajiwa kwenda Kenya limefanya waitake serikali kusitisha uamuzi huo. Nikimnukuu anasema, ni nani atawajibika katika suala la usalama wa raia wetu ikizingatiwa kwamba tayari kuna viashiria vya chuki na vitisho vimeanza kutolewa. Alisema hali ya usalama nchini humo bado ni tatizo. Baadhi ya madaktari wamekuwa na dhana ya kwamba ujio wa wenzao kutoka Tanzania una lengo la kuhujumu makubaliano ambayo utekelezaji wake bado haujaanza. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuifuatilia kupitia gazeti hili Mwananchi. Kwenye ukurasa wa tatu pia tukibaki hapo, Gwajima apanda kizimbani mahakama ya Kisutu mara mbili. Taarifa inasema kesi mbili zinazomkabili askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima leo zimeunguruma, ambapo ilikuwa ni jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Katika kesi ya kwanza, Gwajima alikuwa akijitetea kwa shtaka la kushindwa kuhifadhi silaha inayomkabili. Gwajima alieleza mbele ya hakimu mfawidhi Cyprian Mkea akiongozwa na wakili Peter Kibatala. Alieleza safari yake ya kuelekea Arusha na namna alivyoona taarifa za kusakwa kwake na polisi hadi alipoamua kurudi Dar es Salaam. Nilishangaa kwa nini hajanipigia simu kwanza, lakini kwa kuona mitandaoni kuwa natafutwa, niliomba maskofu nisiwepo katika kikao Machi 27, 2015 asubuhi niondoke nirejee Dar es Salaam, alieleza Gwajima katika kujitetea. Alipofika Dar es Salaam alidai kwamba alienda moja kwa moja ofisini katika ofisi za ZCO, ofisi ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam. Alieleza jinsi alivyoonana na ZCO na alivyokutana na watu 30 katika ukumbi wa ofisi hizo. Alisema akiwa ndani ya ukumbi huo hakupata nafasi ya kukabidhi silaha, akisema kila mtu alikuwa akimsonga. Alikuwepo mtu mmoja ameshika gazeti analikunguta, nikasikia harufu ya chaki ikinipalia, nikapiga kelele, kuna kitu kinanipalia, nikaanguka na kupoteza fahamu. Alieleza jinsi alivyopoteza fahamu na kujikuta hospitali ya Oysterbay polisi, huku polisi mmoja akitaka kumchoma sindano. Gwajima alieleza kwamba baadaye alijikuta katika hospitali ya TMJ na alipohoji imefikaje, aliambiwa ameletwa na polisi. Kuhusu begi lililokutwa na silaha nyumbani, Gwajima alisema hakuletewa na mtu bali alikuwa nalo alipokwenda kuripoti polisi. Nilisafiri nalo kutoka Dar es Salaam na kwenda Arusha na kutoka Dar es Salaam kuja kutoka Arusha kuja Dar es Salaam, na ndani lina vitu vyangu binafsi vya safari ikiwemo hundi za benki pamoja na nguo kadha wa kadha, alijitetea Gwajima. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kupitia gazeti hili Mwananchi pamoja na taarifa nyinginezo ambazo zipo katika gazeti hili. Gazeti Mtanzania yenyewe ukurasa mbele limeandika ni mtikisiko kutekwa Clouds Media, mazito yaibuka, wadau wa habari walaani, Nape aunda kamati ataka Makonda ahojiwe, JPM amkingia kifua, flyover Ubungo kujengwa usiku na mchana. Lakini pia hapa kuna picha ya Rais Magufuli, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Reginald Mengi, kuna waziri wa habari pia Nape Nnauye, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Ruge Mutahaba, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya huduma za jamii Peter Serukamba, pia kuna picha yake hapo mbele. Lakini pia Kafumu ajiuzulu mwenyekiti kamati ya bunge, taarifa hiyo imeandikwa. Ripoti maalum sekta ya nyumba ardhi katika mtikisiko, ukurasa wa 3, habari hiyo ipo. Madaktari waigomea serikali, ukurasa wa 2, taarifa hiyo imeandikwa. Nikipitia kiundani taarifa hizi ni pamoja na taarifa inayosema sekta ya nyumba ardhi katika mtikisiko. Biashara ya nyumba na ardhi zipo katika hali mbaya. Wadau wa sekta hiyo wanasema kipindi cha mwaka 2016 mpaka hivi sasa kinaendelea kuwa ni kipindi kibaya zaidi. Kwa kipindi cha miaka kadhaa, sekta ya nyumba imekuwa ikifurahia ukuaji mzuri na wa kuridhisha. Hali hii inathibitishwa na ujenzi wa majengo ya kibiashara na nyumba za kuishi karibu kila kona ya nchi. Kwa ujumla wake, sekta ya ujenzi na majengo ya biashara pamoja na makazi katika kipindi cha robo ya kwanza mwaka 2015 imeshuhudia ukuaji mzuri wa wastani wa asilimia 23.2. Hata hivyo, mwelekeo huo ulibadilika ghafla mwaka jana, ambapo katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka ukuaji wa sekta hiyo ulikuwa ni kwa asilimia 4.3. Hii ni kwa mujibu wa ofisi ya takwimu ya taifa NBS. Uchunguzi uliofanywa na gazeti hili pia umebaini sekta hizi mbili zipo katika wakati mgumu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo hali ngumu ya kiuchumi. Mkurugenzi wa kampuni ya Tanganyika Estate Agency Limited yenye makao yake jijini Arusha, Donald Lema amesema Biashara hiyo imezorota kwa kiasi kikubwa jijini Arusha. Kampuni ya Lema pia inajishughulisha na kupangisha nyumba, ofisi pamoja na kuuza ardhi na nyumba. Katika upangishaji kuna upungufu mkubwa sana na wateja wengi wameondoka pili na kuwa uwezo wa wateja kifedha umepungua. Hapa Arusha kulikuwa tuna watu kama 1000 kwenye soko la nyumba. Watu hao ni wale waliokuwa wakifanya kazi katika mahakama ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ICTR, ambapo hawapo kwa shughuli za mahakama hivyo zimemalizika. Anasema kwa sasa taasisi ambazo zinategemewa katika soko la nyumba ni wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki AC, lakini anasema jumuiya hiyo haina watu wengi na watu wake wenye uwezo ni wa kawaida. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti hili la Mtanzania. Kwenye ukurasa wa 5 kuna taarifa kuhusiana na Dr. Kafumu kujiuzuru kwenye ujumbe wa kamati. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira Dr. Dalali Kafumu pamoja na makamu wake Vicky Kamata wamejiuzuru nyadhifa zao. Umoja huo, uamuzi huo pia wameuchukua baada ya kuwepo kwa sintofahamu kati ya serikali na wao, huku kila upande ukimwona mwenzake ni adui. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Dr. Kafumu ambaye pia ni mbunge wa Igunga kutoka CCM, lakini pia alikuwa tayari kujiuzuru ubunge wake, lakini alizuiwa na viongozi wa ngazi za juu ya nchi. Akitangaza uamuzi wa kujiuzulu mbele ya wanahabari jana mjini Dodoma, akitangaza uamuzi huo, Dr. Kafumu alisema ameamua kujiuzulu kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kamati yake kupewa ushirikiano hafifu na serikali. Alisema kamati hiyo imekuwa ikifanya kazi kubwa, lakini mara nyingi wamekuwa wakikumbana na changamoto kadhaa kutoka serikalini. Kamati iliona inahitaji kuwa na mtazamo wa pamoja zaidi katikati yetu na serikali badala ya kuwa na mtazamo wa mtu mmoja mmoja mmoja. Changamoto nyingine ni pamoja na uelewa wa viongozi pamoja na wananchi wenyewe. Jambo la viwanda ni la kufa na kupona, nilisema, na kuna wengine hawaelewi sawasawa hiyo. Hivyo unavyoshauri kuna watu wengine wanakuona tofauti, alisema Dr. Kafumu. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kupitia gazeti hili la Mtanzania. Jamhuri yakana kumshikilia Manji. Suala la kumfanyia biashara Yusuf Manji kuwa chini ya ulinzi kwa siku 28 katika hospitali ya Aga Khan limechukua sura mpya baada ya Jamhuri kukana kiapo kwamba haimshikilii mfanyabiashara huyo. Hayo yalidaiwa jana katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Ama Isario Munisi wakati maombi ya Manji ya kutaka achiwe kizuizini kwa sababu anashikiliwa isivyo halali yalipotaka kuanza kusikilizwa. Mahakama Kuu ilipokea maombi hayo kutoka kwa mawakili wa Manji Hudson Ndusyepo, Alexi Mgongolo pamoja na Jeremia Ntobesia wakidai mteja huyo anashikiliwa isivyo kihalali, hivyo waniomba mahakama imwachie huru. Lakini wakili wa serikali mkuu Oswald Tibabekomia aliwasilisha majibu ya kiapo kinzani kuhusiana na maombi hayo. Alidai aliwasilisha mahakamani majibu ya viapo viwili kinzani, kimoja kikiwa kimeapwa na mpelelezi kutoka idara ya uhamiaji Arnold Munuo na cha pili kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kilichoapa na Salum Dalama. Wakili alidai katika viapo vyake viwili waapaji wanasema Manji hashikiliwi na polisi wala uhamiaji. Akijibu, wakili Mgongolo alidai Manji anashikiliwa na uhamiaji na analindwa na polisi kwa siku 28 sasa, na alisema alipofika kwa mara ya kwanza mahakamani walinzi hao walitumia gari lake kumfikisha mteja wake mahakamani. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mtanzania. Ukurasa wa mbele gazeti Nipashe lenyewe limeandika Nape asema Makonda amefanya najisi, asema akishindwa kulinda vyombo vya habari dhidi ya matendo kama mkuu wa mkoa hatakiwi kubakia kuwa waziri. Magufuli ampandisha mwendo kasi rais wa Benki ya Dunia. Gwajima adai wa polisi walitaka kumchoma sindano. Wabunge CCM wajiuzuru kisa kumuona Lema Selo. Lissu wataja jukumu namba 1 la chama cha mawakili Tanganyika. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi kupitia gazeti hili Nipashe. Lakini nikipitia kiundani kwenye moja kati ya habari ambazo zimepewa nafasi kwenye gazeti hili ni kuhusiana na Lissu kutaja jukumu namba 1 la chama cha wanasheria Tanganyika. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu amesema baada ya kuingia ofisini kazi yake ya kwanza itakuwa ni kutetea na kulinda haki na maslahi ya mawakili nchini. Lissu ambaye alishinda kwenye uchaguzi huo kwa asilimia 84 katika uchaguzi uliofanyika jijini Arusha Jumamosi iliyopita, hayo alieleza hayo wakati akizungumza na Nipashe kwa njia ya simu. Mambo mengine atakayosimamia ni kuhakikisha mawakili wanaheshimiwa kila wanapokuwa kazini na kuhakikisha nchi inalinda na kufuata utawala wa sheria, inaheshimu haki za binadamu na masuala yote yaliyopo kwenye sheria iliyoanzisha TLS, lakini pia Nyamaziwa kwa muda mrefu. Kumekuwa na matendo ya muda mrefu kwa sheria kukiuka sheria za wazi na katiba na yameongezeka kipindi hiki, alisema Lissu. Lissu ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki alisema TLS chini ya uongozi wake haitanyamazia masuala ya ukiukaji wa katiba, sheria na haki za binadamu. Hizo taarifa zimeandikwa kwenye gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kuzisoma kupitia gazeti hili. Na gazeti Tanzania Daima lenye ukurasa mbele limeandika Makonda avuruga nchi, JPM ampa jeuri kufanya atakacho, Nape aunda kamati bunge latoa msimamo mkali, Moti wadau wa habari waja juu. Taarifa hiyo imeandikwa katika ukurasa mbele gazeti Tanzania Daima. Gwajima asema polisi alitaka kunichoma sindano, Manji sasa huru, Yanga macho yote CAF. Kilicho wang'oa Kafum Likwelile pia kimeandikwa kwenye gazeti hili Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele. Unaweza kuendelea kuzisoma taarifa hizo kupitia gazeti hili. Gazeti Jamhuri lenye ukurasa mbele limeandika Bashite. Taarifa hiyo imeelezea kwa habari picha. Hapa kuna picha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na kijana mwingine ambaye anaitwa Paul Christian, wakati pembeni kuna jina la Paul Makonda. Loliondo asema yanayofichwa JPM Majaliwa yako katika ukurasa wa 20 gazeti hili. Zanzibar watafiti mafuta ya gesi, utafiti waanza. Makala Buriani Sir George pia ipo katika gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Magufuli Makonda chapa kazi, azindua ujenzi wa barabara za juu Ubungo, aonya watakaotafuna fedha za mradi. Rais Benki ya Dunia aimwagia sifa Tanzania, utata wazuka kortini mahali aliko Manji, mwenyekiti makamu wake wajiuzulu kamati ya Bunge. Hilo ni gazeti Uhuru. Gazeti Majira ukurasa mbele lenyewe limeandika Lowassa atolewa uvivu na UVCCM, wamtaka mwache JPM, wamrushia kombola Kingunge. Kafum Viki kamata wajiuzulu kamati ya Bunge, JPM wazindua ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, amtoa hofu Makonda. Lakini pia Askofu Gwajima wenzake wapanda kizimbani Dar es Salaam, IPTL PAC wapinga kulipa Standard Chartered bilioni 400. Dr. Shein amshauri kamishna jenerali wa idara ya uhamiaji. Kamati ya mchunguza Makonda imeundwa na Nape kutafuta ukweli kuhusiana na uvamizi Clouds Media. Taarifa hizo ziko katika gazeti hili Majira. Gazeti Habari Leo lenyewe kwa mbele limeandika Magufuli Tanzania kuwa mfano Afrika. Jenista ashangaa uamuzi wa Kafum kamata timu ya Nape kuanika ukweli wa Clouds leo. Taarifa iko katika ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Na tukiangalia katika magazeti ya udaku leo hii, gazeti Filamu ukurasa mbele kuna picha ya Rais Magufuli pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia kuna picha ya Gwajima hapa ukurasa wa mbele pamoja na Mange Kimambi kama ambavyo inaonekana ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma liko na taarifa ambazo zimeandikwa kama ambavyo zinaonekana. Gazeti Uwazi lenye ukurasa mbele pia kuna picha ya Christian, kuna picha ya Christian ambaye anatajwa kuwa amechukua cheti, ana share cheti na Daudi Bashite, lakini pia kuna picha ya Makonda kama ambavyo inaonekana hapo mbele, lakini pia ukurasa nyuma kuko na taarifa kama ambavyo zimeandikwa huku nyuma. Tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV kwenye magazeti ya kimichezo, ukurasa mbele gazeti Bingwa lenyewe limeandika huu ndio ukweli halali ilivyo Yanga, lakini pia huyu ndiye Amadi aliyemngoa Hayatou CAF, Simba ya saka kifaa hatari Arusha, robo finali utawala wa Madrid baka mabingwa Ulaya, lakini pia Manji kuirejesha Yanga kileleni, Arsene Wenger amua kubaki Arsenal, Manula wa kwanza Yanga. Ukurasa wa nyuma gazeti hili Bingwa lenyewe limeandika vimbeni mpasuke, lakini pia Wenger amua kubaki Arsenal. Antonio Conte aahidi makubwa Chelsea. Lakini pia kocha PSG adai kipigo cha Baka ni kama ajali. Hilo ni gazeti Bingwa. Gazeti lenyewe Mwanaspoti lenyewe ukurasa mbele limeandika Simba yaanza na Rasta Mzanzibari, top 4 ni moto wa gesi, vita si ya kitoto, mapenzi ya Kinoga na Hongata milioni 40. Taarifa inamhusisha kiongozi wa kundi la WCB ambaye pia ni msanii Nasib Abdul Diamond Platnumz. Lakini pia Yanga na Libolo, timu ya kimbilia jeshini, kiboko ya Tambwe ngoma atua kwa ndege. Lakini pia ukurasa nyuma gazeti hili Mwanaspoti limeandika Tony Pulis afichua siri ya Wenger. Taarifa imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Naam, na magazeti hayo ya kimichezo yanakamilisha uchambuzi wa magazeti haya kutoka AyoTV Magazeti leo hii ikiwa ni tarehe ya 21 mwezi wa 3 2017. Unaweza kuendelea kuzifuatilia taarifa hizi zote kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa zote hizi kila baada ya saa, kila unapotembelea katika YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi ni David King, hii ni AyoTV Magazeti.